Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, leo ni siku ya kipekee zaidi kwa Mose Iyobo. Ni siku kumbukizi sawa na siku ya kuzaliwa ambayo ilijitokeza mnamo miaka kadhaa ambayo imepita. Leo ikiwa ni mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Mose Iyobo alizaliwa mnamo mwezi na tarehe kama ya leo, yani tarehe 3 ya mwezi wa 8, miaka kadhaa ambayo tayari imeshapita. Na kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, Mose Iyobo ameweza kushare moja kati ya picha ambazo zinaonesha kwamba tayari amezaliwa na Simba the Lion Simba. Ametumia pia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kushare moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha namna gani ambavyo wako wanasherehekea siku kumbukizi, tarehe kumbukizi sawa na siku ambayo aliweza kuiona dunia. HAS_BILLION hivyo ipata historia, nikasema acha nisogeze pia karibu na masikio yako, and all in all ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town. Sasa naomba nisogezee story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza, and by so starting, this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo imekuwa ni siku ya kipekee zaidi kwa Mose Iyobo. Leo imekuwa ni siku ambayo anakumbuka siku yake ambayo ni sawa na ile ambayo ilipita, ikiwa ni mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 8 2019, siku kumbukizi mtu wangu ya kuzaliwa kwa Mose Iyobo. Mambo yote haya mimi personally nimefahamu kupitia page yake mama zaidi ya Instagram, na ni mara baada ya kuweza kuona notification ambayo inanionyesha picha ambayo Mose Iyobo aliposti akiwa amekumbatiwa na mamake, na alipokuwa amekumbatiwa akawa yuko kifua wazi, na alipokuwa kifua wazi pia akawa ameisindikiza na caption ambayo ilikuwa imeandikwa "Happy birthday famous dancer", then hashtag mama. Na hii ameifanya muda mfupi ambao umepita, ikiwa ni kama saa moja ambayo imepita. Yes, I can see here. Lakini pia kama itoshi ni kwamba ameposti mamake mzazi ambaye alikuwa amemshikilia, mrembo fulani hivi. Say, mama Mose alikuwa ni mrembo sana. Mose chibonge fulani hivi since day one akiwa bado ni mdogo, mpaka inafikia siku ya leo anaonekana kuwa mmoja kati ya vijana ambao walikuwa ni wadogo lakini wenye maumbo yao. Mamake amezidiwa umbo mpaka na mtoto wake. Mose Iyobo alizaliwa akiwa ni bonge, lakini oinio ni kwamba ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kujiwishi happy birthday famous dancer, na akawa amemhashtag kwa kusema hashtag mama. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wa Mose Iyobo ameanza kama sehemu ya kusherehekea kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Mose Iyobo hakuishia hapo, aliweza kutumia tena muda wake mara baada ya dakika chache kuweza kupita, akaja akaposti kitu ambacho kinasomeka "Happy birthday to Mimi", akasema hashtag famous dancer, hashtag mustard, then akasema party iko lakini ni Madagascar, so karibuni Madagascar. Mose Iyobo amedokeza watu ya kwamba kuna party ambayo inafanyika lakini itafanyika Madagascar, na kwa wale ambao wanahitaji kwenda pia kwenye hiyo party, basi karibuni ama nendeni huko Nosy Be Madagascar, ambapo Mose Iyobo anapatikana muda na wakati kama huu. Lakini pia kama ufahamu ni kwamba Mose Iyobo yuko Madagascar kwa sababu wako tayari wanaendesha swala ambalo liko ndani ya ratiba ya Chief Dangote, yani Diamond Platnumz, na wote wako pamoja kama dancer wake mkubwa zaidi, na Diamond Platnumz kama the main performer, lakini singer, lakini akiwa ndiye mmiliki wa kila ambacho tunakiita kazi ambazo zimeandaliwa chini ya usimamizi wa WCB Recording Label. Lakini kama itoshi pia ni kwamba ukija kwenye upande wa Chief Dangote, ametumia page yake mama zaidi ya Insta story kuweza kumwishi Mose Iyobo happy birthday kwa kuposti video ambazo zinamuonesha Mose Iyobo. Kwa mfano, kwa kwanza kabisa, labda ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye Insta story ya Chief Dangote ya kwanza.
Inamuonesha akiwa yuko anamtakia tu Mose Iyobo happy birthday, na kama itoshi ni kwamba ndani ya hiyo happy birthday ameposti video teaser ambayo inamuonesha yeye pamoja na Mose Iyobo. Wote wanapatikana huku Madagascar, amini Madagascar, ambapo wameenda kwa ajili ya kuperform kwa ajili ya show ambayo imeandaliwa na Mose Iyobo. Anaonekana akiwa anamlisha keki Chief Dangote ambaye yuko ndani ya amevaa kikofia fulani hivi, kimzula fulani hivi chekundu, lakini pia ameweza kuvaa t-shirt ambayo ni ya mikono mirefu, sisi tunaitaga pull over, ambayo ni ya rangi hiyo hiyo, mzee wa kumechisha. Lakini Chief Dangote pia kubaki nyuma, ameweza kutumia page yake mama zaidi ile ya Insta story kuweza kumtakia happy birthday Mose Iyobo kwa kuandika happy birthday at Mose Iyobo. Na mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kumwishi Mose Iyobo happy birthday, lakini pia ameweza kuposti video nyingine ambayo inamuonesha akiwa yuko na warembo ambao wako wana celebrate birthday ya Mose Iyobo. Na kwa kuangalia haraka huwezi kumfahamu mtu yeyote hapa. Nadhani wengi wao wamewakuta huko huko Madagascar na wakawa wanafanya vile ambavyo vinaendelea. By the way, inawezekana ni watu ambao wametengeneza keki yenyewe na kuipeleka na at the end wanasherehekea pamoja. Lakini kwenye video anaonekana ni Chief Dangote, anaonekana Mose Iyobo, anaonekana yuko na warembo wengine kama wanne ambao wote wako kwa ajili ya kucelebrate kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Mose Iyobo. Na ikiwa ni muda ambao umepita sasa hivi, Mose Iyobo akiwa ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa na viwango vya hali ya juu chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Hivyo ndo birthday party ya kwake ambayo ameipata akiwa safarini. Happy birthday to you Mose Iyobo. Happy birthday to the big boss, big dancer, famous dancer kama ambavyo unajiita wewe mwenyewe, lakini pia hadi kutakia maisha mema kwenye kila jambo ambalo unalifanya, ikiwezekana Mungu afanye wepesi zaidi kwa pale ambapo itakuwa imeamua kuwa hivyo na Mwenyezi Mungu zaidi. HAS_BILLION, that is my name, na mimi kazi yangu ni kusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia zile ambazo zinakuwa zimejitokeza mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama ya kikengele, make sure umetune in 24/7 hapa ndani ya HBTV, na mimi kazi yangu nitafanya tu kusogezea kila update ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mose Iyobo, it is his birthday. Sasa mambo yako hivyo, naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,